Ni mamia ya wafanyakazi wa kiwanda cha sukari Mkulazi kilichopo Mbigili, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, wakipaza sauti zao baada ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nawabu Almasi Yakub, miaka 36, mkazi wa Dakawa na mfanyakazi wa kiwanda hicho, kuuawa kwa kupigwa risasi na anayedaiwa kuwa ni askari wa ulinzi aliyeko chini ya jeshi la magereza baada ya mabishano ya baadhi ya wafanyakazi hao na askari huyo pindi walipokuwa wakihitaji kuingia kiwandani hapo majira ya asubuhi. Tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo kujua nini hasa kilichotokea, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima akatoa kauli ya serikali kuhusu tukio hilo. Hii ni Nia 24 TV, usahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Tu jana wameongea hapa, mtu akizingua huo
Jana waliongea Haina maana bro.
wanatuonea mwanangu, kama sisi kama sio watu. Mwanangu, sisi tumetoka mikoa ya mbali, tumekuja kujenga kiwanda. Mtu anakufa, mtu ana familia mwanangu, familia yake nani ataitunza mwanangu?
Naitwa Michael Kasitu. Tumefika hapa asubuhi Mkulazi kuja kufanya kazi. Tulipofika hapa asubuhi, taratibu za kuingia hapa ndani lazima uwe na elementi, uwe na reflector ndio unaingia hapa ndani. Lakini hawa Shima wanahitaji uwe na kitambulisho ndio uingie hapo ndani na maelezo ya kutosha ndio uingie hapo ndani. Lakini yule jamaa alikuwa na maelezo ya kutosha. Kuna ambaye kabla ya hili tukio la uuaji, kuna ambaye alikuwepo hapa nje, alitaka kuingia. Sasa yule jamaa alivyotaka kuingia alikuwa hana kofia. Akataka kwanza akasaini ndani, achukue vile vitu atoke nje ili waje wamuone kwamba vile vitu anavyo. Lakini alivyoingia ndani, alivyotaka kuingia wakamzuia. Wakamzuia akasema kwamba kwa nini hauna nini? Hauna kitambulisho, sijui hauna nini, hauna element, hauna reflector. Jamaa akasema kwamba mimi vitu vyangu nimeviacha jana ndani. Unaona, nimeviacha ndani jana. Kwa nataka niingie kwanza nikasaini, nikisha saini alafu ndo nitafanyaje? Nitakuwa nimepata na hivyo vitu vyangu. Wakamzuia hapo. Pakatokea ugomvi, wakashikana na hao maaskari, wakampiga malungu. Jamaa akaenda. Sasa wakati tunahitaji tupate haki yetu, tukawa tumesimama hapo mbele hapo. Tunataka wamwachie yule jamaa. Unaona, tunataka wamwachie yule jamaa. Hatukuanzisha vurugu lolote, sijui kuwapiga, sijui kufanyaje. Yule askari mmoja wapo magereza akaa ameshika nini nanilia silaha, akaanza kupiga ovyo. Amepiga risasi nyingi sana hapa nje. Nyingi sana, tunasambaa lakini bado anapiga zile risasi. Akasimama pale mbele pale. Kuna mwanamke mmoja naye ni askari wa Shima. Naye amesimama pale mbele anasema kwamba hizi risasi, mwenyewe mnasema kwamba risasi hizi hazipigi. Waonyeshe.
Ni baruti.
Unaona hizi ni baruti.
Wanasema ni baruti.
Wapige waue. Unaona? Kuna mwingine hapa huyu hapa anasema kwamba risasi haifanyi kazi hiyo. Mpige, vunja miguu yake. Tunamsikia pale. Unaona?
Akapiga moja ya ovyo.
Yule jamaa akapiga ya ovyo, alikuwa ameshika hivi risasi. Alikuwa ameshika hivi mkono mmoja, bunduki yake. Alikuwa ameshika hivi. Baadaye akapiga risasi nyingi sana. Jamaa alikuwa amesimama mbele anatutuliza sisi kwamba jamani tunyamaze.
Sasa
Alikuwa amesimama mbele pale anatutuliza. Risasi zimeenda kumkuta sijui 3, sijui 4, sijui 5.
na alikwenda kumwombea na mwenzetu msamaha ili atoke pale.
Unaona? Risasi 3 zimemkuta. Jamaa ndo hapo hapo akafia hapo hapo.
Akaanguka.
Hajageuka, hajaomba hata maji. Jamaa akafia hapo hapo.
Kwa jina anaitwa Rajabu Nasoro Mgumila aka Chuga.
Karibu.
Yaani kwanza tukio likamilika tangu jana, ila leo tulikuwa tunamalizia. Sijui tunaelewana. Jana kabla ya kazi, kwanza meneja wetu kwanza alikuwa anataka kupigwa risasi, ila katika mkuku mkuku uongozi hao wenyewe wa mapolisi wamezuia jamaa hajampiga meneja wetu, lakini hapo hapo huyo mkubwa wao ndio alioruhusu kwamba wakizingua piga risasi. Sijui unaelewa? Kwa jina afande huyo simfahamu au mkubwa wao simfahamu, Msangalawale. Lakini tunashangaa tunatoka nyumbani kuja kufanya kazi ili kiwanda kiendelee.
Lakini cha maajabu tunakuta kwamba mwenzetu amekufa na kapigwa risasi. Sababu ni nini? Sababu reflector, kofia, magambuti au kikadi cha kuingilia ndani. Sababu unaambiwa kitambulisho. Sasa maskari kazi yao kulinda raia na mali zao. Je, wamelinda au wameua?
Wameua.
Sababu ni nini mpaka waue? Kaiba
Jambazi.
au jambazi?
Na hawajakamata.
Na kila siku watu wanaibiwa humo ndani. Mimi mwenyewe nishaibiwa humo ndani vitu vingi.
Walikamata.
Lakini wanalinda hapo hapo, wezi wanapita hapo hapo getini.
Wanaiba wewe ndio
Lakini huyo aliyokufa hajaiba wala hajafanya nini. Lakini nashangaa anapiga. Hapo sasa kibahati nzuri, kama ni bahati mbaya, sio kwa risasi zote. Piga basi hata risasi moja, mtu anajua bahati mbaya.
zote hizo.
Unapiga zote unamiminia ili iweje?
Hujafunga usalama.
Kwa hapa vitani.
Tunafanya kazi au tumekuja vitani?
Au
Kama tumekuja vitani basi wachukuliwe magereza wenyewe wafungwa waje kufanya kazi.
Leo tulipata tukio la kuhuzunisha kidogo hapa kwenye kiwanda chetu hiki cha Mkulazi ambacho ni mradi ambao unatarajiwa kufunguliwa wakati wote. Kwa hesabu zetu, baada ya kusukumana sana na wakandarasi, tulikuwa tumekubaliana kwamba mwezi huu Oktoba tarehe 25 tufungue kiwanda na sukari ianze kuzalishwa hapa kwa kiasi cha kuanzia cha tani 30,000 kwa msimu huu hadi tani 50,000 kwa mwaka ujao. Hatua ni nzuri, mkandarasi alikuwa anatuzengua mwanzoni, lakini sasa hivi tunakwenda naye tunaelewana. Na tuko vizuri, tunakwenda kwa hesabu tuliyokadiria kwamba mpaka ifikapo mwisho wa mwezi huu tunaweza tukaanza kupata sukari ya kwanza ambayo imezalishwa na kiwanda hiki ambacho ni kiwanda cha kipekee sana kwa sababu ni kiwanda ambacho kimesimamiwa na serikali na tumewekeza kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Lakini leo kwa bahati mbaya mimi nimepokea taarifa kwamba kulikuwa na kutokuelewana baina ya wafanyakazi na walinzi kule kiwandani kwenye mradi wa ujenzi. Katika tukio hilo, katika kusukumana sukumana na kubishana bishana, mfanyakazi mmoja amepigwa risasi na amefariki. Na kwa hiyo tulikuwa tumekuja kuangalia kwanza hilo tukio, lakini pili tumekuja kuongea na wafanyakazi kwa sababu kulikuwa na hisia kidogo za kutaka kuanza kufanya fujo, na pale pana uwekezaji mkubwa sana wa serikali. Kwa hiyo tumefika pale, tumeongea na wafanyakazi, tumetulizana, tumeongea pia na taasisi za ulinzi ambazo ni shirika la magereza Shima. Kwa hiyo tumekubaliana pia kwamba tutafanya mabadiliko pale kwenye safu za ulinzi, kwa sababu kulikuwa na fikra kwamba walinzi waondoke. Naambia hakuna swala la kwamba mradi wa bilioni zaidi ya 600 ukakosa ulinzi, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba ule utaratibu wa ulinzi tuliokuwa nao na nini, tutaangalia kama tutaleta rasilimali watu wengine, lakini ulinzi utaratibu unabaki vile vile kwamba shirika la magereza ndio linasimamia ulinzi pale. Uchunguzi unaendelea, lakini hii hali ya kuweka ulinzi mkali zaidi katika huu mradi umetokana na hali hiyo ya kwamba kuna watu ambao hatuendi sambamba, hatuna malengo yanayofanana, wamekuwa wakituhujumu kwenye miradi hii. Bahati mbaya sana, tena sana narejea kusema, mazingira yanaonekana kwamba hili halikuwa yanahusiana na masuala hayo ya wizi. Sasa kwa kuwa ni mapema mno kuja kusema mwenye makosa alikuwa askari, mwenye makosa alikuwa mlinzi, mwenye makosa alikuwa mtumishi wa Shima, nani aliyekosea pale? Tumesema kwa sasa hivi, mimi nimetoa kauli kwamba serikali ya mkoa wa Morogoro inahuzunishwa sana na kifo cha kijana wetu huyu anaitwa Almasi. Mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa nimeshaongea na wazazi wake na mama yake yuko njiani anakuja, na serikali itasimamia mazishi yake na kwa pamoja na kampuni ya Mkulazi. Tunawashukuru sana, mshukuru sana mkurugenzi mkuu, mpaka dakika hii ameonyesha ushirikiano mkubwa sana.
Na ndugu zake tumewaleta hapa na wao wameshauriana, wamekubaliana kwamba watamzika hapa hapa Morogoro. Kwa hiyo taratibu za mazishi zinafanyika. Kwa bahati nzuri kwenye kikao hiki tulichofanya tulikuwa na mke wake na shemeji yake na wadogo zake na jirani zake. Na yeye alikuwa katika uongozi wa msikiti pale Dakawa, kwa hiyo viongozi wenzake wa msikiti tulikutana nao, tumekubaliana kwamba huyu bwana sasa hivi tunafanya postmortem ambayo tulikuwa tunatarajia tungeifanya hospitali ya St. Thomas hapo Dumila, lakini imeonekana hapo haiwezi kufanyika. Kwa hiyo tumeshaanza utaratibu, tunaenda kuifanyia Morogoro. Ndugu zake wameomba ikiwezekana wazike leo. Na serikali tutafanya kila jambo la kuweza kuwasaidia watimize azma yao hiyo. Wameomba msaada wa kuleta ndugu zao wachache, mama na ndugu wa kadhaa, ili waje msibani. Tumewezesha hilo nalo. Na jambo kubwa ni kwamba uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi nawaomba sana na nimewaomba na ndugu kwamba jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatimiza jambo kubwa la kuzika, la maziko, lakini baadaye sasa ndio itakuwa kwenye masuala haya ya uchunguzi na nini, ndio utatubainishia haswa kilipita nini wakati huo. Kwa naomba tufanye subira tu. Sasa hivi jambo kubwa ni kumwombea marehemu Almasi, Mwenyezi Mungu ampokee huko anapokwenda. Ameanza safari yake leo na watoto wake, ameacha mjane na watoto wawili wadogo. Naye tuangalie namna ya kujumuika kama ndugu, kuwasaidia, kumsaidia mjane na watoto, maisha yaendelee. Mwenyezi Mungu ameshapitisha maamuzi yake, ndio hivyo ilivyo. Lakini tunaendelea kuwataka pia kwamba pande zote mbili tunapofika kwenye hatua hii, wafanyakazi tumewaomba utulivu. Kesho wakimaliza kuzika wanarudi kazini, na maaskari nao tumewaomba kwamba pale ambapo inawezekana kujihifadhi, kuonesha ustahimilivu hata kama provocation ni kubwa kiasi gani, lakini ndo kazi. Wale watumishi wa Shima magereza, shirika la magereza Shima waliohusika na tukio hilo, wale walinzi wamezuiliwa. Yule bwana ambaye alikuwa ni ametengeneza ugomvi ule na ikasababisha Almasi aende akatengeneze suluhu. Manake huyu Almasi, let us all remember, tukumbuke watu wote ni peacemaker. Hayumo, haikuwemo kabisa, yeye ni peacemaker. Limemkuta tu maskini, lakini yeye alikwenda kutengeneza amani katika watu walikuwa wanagombana. Lakini ndio hiyo siku yake ndio imefika, kaondoka yeye, wenzake wanadunda. Kwa hiyo maaskari wale wanashikiliwa waliokuwepo pale kwenye tukio lile ambao walikuwa wanagombana na yule aliyesababisha hilo tukio kumpelekea Almasi kwenda kumuombea suluhu. Kwa hiyo naye yule, bahati nzuri, yule mfanyakazi ambaye ndio vurumai lote lilianzia kwake yeye na maaskari hao. Naye yuko hospitali hapo, alipata majeraha kwenye wakati wa hilo songo mbingo, yuko amelazwa naye. Kwa hiyo huyo mfanyakazi mmoja yupo na maaskari hao ambao wamesimamishwa na watatengenezewa utaratibu mwingine. Lakini kwenye majeshi haya, kama mnavyojua, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la magereza, ziko taratibu zao za ndani za court martial na nini. Kwa hiyo sasa hivi jambo kubwa ni kwamba hao maaskari wote uchunguzi unaendelea. Jeshi la magereza na shirika lake la magereza linaenda kufuatilia mambo yote kwa undani, alafu tutakapokuwa tayari maelezo yatatoka baada ya uchunguzi wa kufanyika.